Leo nina swali moja na ningependelea sana wanawake ambao wanasikiliza habari hii hapo chini waweze kunijibu. Kwa nini asilimia kubwa ya wanawake wanapendelea kuwa na mionekano mikubwa huko nyuma na kuwa na mashepu mazuri na makubwa na vitu kama hivyo? Tukutane hapo chini na uweze ukanielezea, kwa sababu kama haupo hivyo basi wanawake wengi sana wanakuwa wana lose confidence na wanakuwa hawajiamini kabisa kama hawana shepu nzuri, kwa maana ya kwamba wanakuwa flat. Sasa bwana, kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya, na jambo hili ambalo Zuchu amelifanya ni kama limeleta aibu kubwa sana kwa Zuchu, lakini pia kwa watu wa karibu wa Zuchu. Unajua Zuchu alipoanza mahusiano na msanii Diamond Platnumz alikuwa ni mwanamke wa kawaida sana, na watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz ameanzaje kutoka na Zuchu, kwa sababu hana zile sifa za kuwa mwanamke wa Zuchu na wanawake hana zile sifa za kuwa mwanamke wa Diamond Platnumz, na wanawake wengi wa Diamond Platnumz wanajulikana ni weupe, wana mashapu mazuri na vitu kama hivyo. Sasa Zuchu akasema hapana, lazima nifanye jambo. Kuanzia mwaka jana mwezi wa kwanza pale Zuchu akaanza kufanya mazoezi sana. Of course nasikia kwamba kuna baadhi ya mazoezi ukifanya unakuwa na shepu nzuri taratibu, lakini sasa Zuchu kuanzia mwaka jana pale akaanza kuingia gym, anafanya mazoezi ili tu aweze kuwa na shepu nzuri, na mazoezi haya yamechukua muda mrefu sana. Mazoezi haya alianza mwaka jana hadi sasa hivi ni kama mwaka mmoja na miezi minne, lakini shepu la Zuchu bado lilikuwa dogo kabisa. Hivyo Zuchu akasema msinitanie. Sasa moja kwa moja Zuchu kuna kitu ambacho amekifanya, na kupitia hii hapa video utaona hilo jambo ambalo Zuchu amelifanya. Zuchu jana alikuwa na show moja, na kwenye hii show Zuchu alikuwa anaonyesha namna ambavyo anacheza na nini. Sasa kuna muda aligeuka nyuma, na alipogeuka nyuma hapa watu wengi wamegundua kwamba Zuchu amevaa kigodoro. Sasa kitendo cha Zuchu kuvaa kigodoro, ni msanii mkubwa of course, na kuvaa kigodoro sio dhambi, lakini watu wengi wanasema Zuchu anajikutaga ni mtu wa asili sana. Sasa inakuwaje mtu huyu leo hii ameamua kuvaa kigodoro? Sasa watu, asilimia kubwa ya watu wanasema kwamba Zuchu, kama unahisi zoezi halikupi lile shape ambalo unahitaji, kwa nini usiende Uturuki ukafanya surgery? Of course kuna watu wengi wamefanya surgery, inasemekana kwamba Hamisa amefanya, lakini pia inasemekana kwamba Zari pia amefanya surgery, Tanasha Donna na nini. Sasa watu wanasema Zuchu, kuliko kupatana na hii aibu ya kuvaa vigodoro vya Nacharo, kwa nini moja kwa moja usiende Uturuki ukafanyiwa surgery na vitu kama hivyo? Hilo ndio jambo ambalo watu wanalisema. Unajua vigodoro mara nyingi sana vinaonekana kama vigumu hivi, na sasa hivi kuna vigodoro vipya kabisa kwa Nacharo pale, vigodoro vipya kabisa vinaonekana kama ngozi ya binadamu. Sasa hilo ndio jambo ambalo watu wanasema Zuchu, itabidi uache kuvaa kigodoro na ukafanya surgery. Of course video hii imeleta gumzo kubwa sana Instagram. Mimi na wewe hapo chini tukutane na uweze ukanielezea kwa nini wanawake wengi wanapendelea kuwa na shepu kubwa, na mtu asipokuwa na shepu basi anakuwa ni anaruzi ile confidence, anakuwa hajiamini kabisa mtaani, na akipita hivi anakuwa na wasiwasi mwingi sana mbele za wanaume. Hapo chini tukutane na tuchate kwa pamoja. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.